Sisi tunafanya tafiti, lakini maoni yangu ni kwamba tafiti zetu nyingi bado ni zile zile za mfumo wa kawaida. Tunafanya tafiti kwenye vitu ambavyo wala hatutumii. Nimekuwa nikichallenge na profesa wangu Dr. Mvungi juzi kwa Agenda Agriculture. Nchi hii chakula chetu kikubwa ni ugali, si ndio? Lakini hatuna profesa wa ugali, hatuna. Maprofesa wangu wengi wamespecialize biskuti, keki, sausage, si ndio? Ni nani anatafiti ugali ambao ndio chakula chetu cha msingi, ambapo kiutafiti tutajua hata jinsi ya kuhifadhi ugali? Umeendelea kuwa tasteless miaka yote tunaona. Labda tungekuwa leo na ugali with vanilla taste, who knows? Kwa hiyo vile vile wito wangu kwa wanaokuwa kwenye hii kongamano, hata tunapofikiria tafiti ambazo ndizo zitafiti kupata solution, ziwe basi za kuja kwenye tatizo hili. Hiyo kwa vile tuko na katibu mkuu hapa, katibu mkuu niruhusu sisi kwenye akademia huwa tunaamini kwenye uhuru wa kutoa mawazo. Nitoe tu mawazo mengine. Nchi hii kumekuwa na point kubwa sana ya kuhamasisha viwanda, hasa viwanda vidogo ambavyo ni vya kusindika labda haya mazao, kupunguza post harvest loss. Lakini tatizo letu kubwa ni regulatory framework ya nchi, na bahati mbaya nimepitia kile kitabu cha abstract ya huu mkutano tutakaokuwa hapa kwa siku mbili, sijaona mtafiti wala mzungumzaji anazungumzia hilo, na mimi naamini kikwazo kikubwa sana watu wetu akina mama, vijana wanaojaribu kutengeneza mashine viwanda kidogo ili wapunguze hili tatizo, mateso wanayoyapitia ili kakiwanda kaje kasajiliwe kakubalika, kwa sababu regulatory framework yetu ni borrowed kutoka kwenye nchi zilizoendelea, haimpi huyu mtu anayeanza, haitambui kuanza. Wakija watu wa TBS, wakija watu wa zamani inaitwa TFDA, siku hizi inaitwaje? Ile misahafu yao framework haina tofauti ya Uingereza, haina tofauti na ya Ufaransa, ambayo wanataka waiapply kwa huyu mtu ambaye anaanza. Matokeo yake wengi wanafia njiani. Unajua nchi hii ukichinja tu ng'ombe ukatundika juu ya mti mkagawanya, mtu wa TBS hata kuuliza. Lakini ukisema kama nafunga kwenye karatasi angalau ionekane vizuri, nipunguze na hizi, ameshakuja haina lebo, si ndio? Haina kiwango. Sasa tulipokuwa tunalia tu kutoka chini ya mti, mbona hukuja? Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Katibu Mkuu, natambua serikali tuna ile blueprint ambayo imeanza kutekelezwa, lakini nadhani bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Huwa najiuliza, ukiwa unaenda Iringa unakutana na fuso zile zimejaa nyanya, kila baada ya hatua 10 polisi anasimamisha hizo nyanya, zikija kufika Dar es Salaam nusu zimeharibika. Huwa najiuliza, hivi hatuwezi kufanya kama ambulance kwamba hii fuso yenye nyanya hii, kwa sababu ni high perishable, ipige honi, hii inaitwa tu ili waishe nyanya. Nalisema, nashukuru mmecheka, lakini nadhani ni vitu vya msingi. Bila hivi kuvijadili, bila hivi kuishawishi serikali tukafanya mabadiliko hayo, tutakutana kukutana hapa. Ukiona nyanya zinazoharibika kwa mwaka, maybe ni nusu ya nyanya zinazozalishwa. Ukiona ndizi zinazoharibika, polisi every 10 minutes simamisha fuso, imejaa nyanya. Au sasa hivi tuna avocado, imejaa avocado, hizo avocado zitafikaje? Kwa hiyo nadhani ni jukumu la Wizara ya Kilimo, lakini ni jukumu la sote wadau kuyazungumza haya. Serikali tunajua ni sikivu ili tukafanya mabadiliko.
Katika haya mapambano, ninaita ni mapambano kwa maana kwamba ukiona upotevu wa chakula ni mkubwa sana, na hapa ukiangalia takwimu zinavyoeleza ni kwamba upotevu wa chakula ni karibu asilimia 30, labda na zaidi kidogo. Sasa ukiona jitihada zote zinazofanywa na wakulima wetu, lakini anafika sehemu chakula kinapotea mpaka kuja kutoka shambani mpaka mlaji kwa asilimia 30, hiyo bado ni changamoto kubwa, na ndio maana kwa pamoja sasa, kwa kushirikiana serikali pamoja na private sector, tunaona sasa tufike sehemu kwamba tuhakikishe kwamba haya mapambano tulenge kumaliza kabisa tatizo hili. Maana mimi sipendi zaidi kutumia ile kauli ya kwamba tunapunguza. Maana tukisema kupunguza, punguza unaweza kupunguza hata siku 100, nao ni punguzo ambalo mimi sitaki tuende katika kupunguza. Lengo langu mimi kama mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo Nataka sasa serikali pamoja na sisi watu binafsi katika maana ile tuhakikishe kwamba tunafika sehemu sasa tunamaliza kabisa ile tatizo la kuwepo wa upotevu wa chakula. Na najua kwa umoja wetu, kwa maana hiyo katika kazi, kwa maana tukiweka na mpango wa PPP, mimi naamini kwamba siku moja ndani ya kipindi kifupi hiki tatizo tutakuwa tumelikomesha kabisa. Tathmini iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha ya kwamba uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu uliopita ulifikia tani milioni 17,742,388, ambapo mahitaji yetu sisi hapa nchini ni tani milioni 14,347,955. Kutokana na mahitaji halisi ukilinganisha na uzalishaji kwa msimu uliopita, Tanzania kwa sasa tuna ziada ya chakula tani milioni 3,511,620, ambapo tani milioni 1,322,020 hayo ni mazao ya nafaka na tani milioni 2,072,413 haya ni mazao yasiyo ya nafaka. Aidha, mahitaji ya mahindi ni kiasi cha tani milioni 5,737,132 ikilinganishwa na uzalishaji nchini ambayo tunatarajiwa kuwa na zaidi ya tani 651,314, ambayo hii ni mara mbili ya ziada iliyopatikana katika msimu ule wa mwaka juzi wa 2018/19. Na kiwango cha uzalishaji kimewezesha nchi kutosheleza mahitaji yake ya chakula kwa kiwango cha utoshelevu kwa asilimia 124. Nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania na kuwaondolea hofu wa Tanzania ya kwamba pamoja na utabiri uliotolewa hivi karibuni wa wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa ya kwamba katika kipindi cha mwezi wa Oktoba kutakuwa na upungufu wa mvua za vuli katika baadhi ya maeneo nchini ambayo yamekuwa yakipata mvua za vuli, lakini watoe hofu kwamba chakula tulicho nacho, tunacho chakula cha kutosha. Kwa hiyo hata kama mvua zitakuwa zimepungua, bado tunao ziada ya kutosha kwa maana ya hiyo tani. Lakini zaidi pia kwa maana kwamba hifadhi ya chakula serikalini ipo ya kutosha. Mpaka sasa tuna zaidi ya tani 100,000 ambazo ziko katika hifadhi yetu, na zaidi amini wakala wa kukusanya chakula kwa maana hifadhi ya NFRA anaendelea kununua chakula kwa maana vyakula vyote kwa maana nafaka pamoja na vyakula vingine, ili kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na hifadhi ya kutosha ya chakula.